Alhamdulillah, alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi, wa awjaba alaina ash-shukru 'inda an-ni'am was-sabru 'inda an-niqam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nas, ittaqullaha ta'ala washkuruhu ala ni'amihi wasbiru ala balaihi, fa inna hadhihi ad-dunya daru ibtila'in wa imtihanin. Faqala subhanahu wa ta'ala fi dhikri al-hakim: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Watukufu wa Islamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula na kumtakia ziada ya rehma, swala na salamu mtume wa mwisho Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu. Na tufahamu ya kwamba kushukuru ni sifa ya Mwenyezi Mungu na kusubiri ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Sifa hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziambatanisha na kutuachia sisi tujipambe na sifa hizo. Sifa yenyewe ni ya kushukuru na sifa ya pili ni ya kusubiri. Kushukuru juu ya neema, kila neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, na kusubiri juu ya kila mtihani na balaa ya Mwenyezi Mungu aliyokufikishia. Hakika hii dunia ni mambo mawili. Dunia ni nyumba ya mitihani na mabalaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wanabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, na tutakuonjeni kwa kheri na shari, na hii ni fitna juu yenu na kwake tarejea. Walwajibu inda ni'am shukru lillah, ni wajibu mbele ya neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia umshukuru Mwenyezi Mungu. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, alipokutangazieni Mwenyezi Mungu pale ambapo mkishukuru atakuzidishieni, wala in kafartum, na ikiwa mtakufuru, inna adhabi la shadid, basi mufahamu kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo haya mawili ya kushukuru na kukufuru, nyuma yake au kinyume chake ni kufuru. Ikiwa hautashukuru utakuwa umekufuru, ikiwa hautasubiri utakuwa umekufuru. Pale ambapo unapata neema za kila aina, riziki, afya, kuondokewa na kila aina ya balaa, kila aina ya balaa imekuepuka, hiyo ni neema. Macho kutizama ni neema, kusikia ni neema, kuzungumza, kusema ni neema. Vipi utashukuru neema kama hizi? Na vipi utaacha kushukuru neema kama hizi na kusubiri juu ya kila aina mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia? Vipi utaacha kusubiri na mitihani inatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Pale ambapo watu wa mji waliacha kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwashushia adhabu. Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa watu hawa katika Qur'ani akisema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat mutma'inna fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqahum Allahu libasa al-ju'i wal khawfi. Mwenyezi Mungu atupigia mfano wa watu ambao walipewa kila aina ya neema, amani, chakula, mazao, mvua, neema, kila aina ya neema. Mwenyezi Aliwapa watu hawa, lakini wakazikufuru hizi neema na hawakushukuru hizi neema. Mwenyezi Mungu akawabadilishia, akawaondoshea amani, akawawekea hofu. Mwenyezi Mungu akawabadilishia, akawaondolea neema ya chakula, mvua, mazao, akawaletea kiangazi, adhabu, chakula kimekosekana, ukame, njaa. Hii ni badali ya Mwenyezi Mungu pale ambapo utakufuru katika neema zake. Watukufu wa Islamu, kwa ufupi, sabru ziko aina tatu. Kusubiri, subra ni za aina tatu, na subra ni msingi wa kushukuru. Hauwezi kushukuru kama hauna msingi wake. Msingi wake ni subra. Pale ambapo utaridhia ile kadari aliyokuwekea Mwenyezi Mungu ukashukuru, ni baada ya kuwa umeridhia na baada ya kuwa umesubiri. Kimfano, Mwenyezi Mungu amekupa maradhi, Mwenyezi Mungu amekupa maradhi, ukasubiri, hukusema maneno mabaya, hukukufuru kwamba Mwenyezi Mungu amekuonea kukupa maradhi, bali ukashukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in shakartum la azidannakum, Mwenyezi Mungu atakuzidishia katika afya. Pale ambapo umekufuru kwamba wewe umeoneka, umeonewa na hakuna mwingine duniani Mwenyezi Mungu alompa adhabu kama ile, kama ni upofu hakuona, kama ni kiziwi hakusikia, ukadhania kwamba hakuna kiziwi isipokuwa wewe duniani na hakuna kipofu isipokuwa wewe, ukaanza kutoa lawama kwa Mwenyezi Mungu, hapo utakuwa umekufuru, na wewe mtihani kama ule hautopata malipo. Kila aina ya mtihani una malipo ndani yake. Kila aina ya balaa ukisubiri kuna malipo ndani yake. Hata Mwenyezi Mungu aliposema wasta'inu bisabri wassala, kusubirieni katika subra, mfanye subra na muswali, muombe. Maana yake subra inaambatana na maombi na dua na ibada mbalimbali, kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja unasubiri. Tumesema subra ni thalathatu anwa, la budda likulli mu'min, lazima kwa kila Muislamu ashikamane na subra za aina hizi. Asabru ala ta'atillah, kwanza kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu. Tumetoka katika ibada ya Ramadhani, umefanya subra, haukuhama katika Ramadhani yako kuanzia Ramadhani mpaka sasa. Manake Ramadhani imekufundisha uchamungu. Haukutoka katika uchamungu, manake ndio hukutoka katika Ramadhani, malengo yake hukutoka, uliendelea. Kama ni kuswali uliendelea, kama ni kufunga uliendelea Jumatatu na Alhamisi na siku za Arafa. Kama ni kutoa sadaka Ramadhani uliendelea nayo mpaka sasa. Maana yake wewe uko katika subra, subra ala taati Allah, taati Allah. Kuamka usiku kuswali. Ramadhani ulikuwa ukiamka sana usiku kuswali, pengine tangu Ramadhani mpaka hivi sasa hukuamka hata siku moja. Wewe umetoka katika hii subra. Kumtii Mwenyezi Mungu kunataka subra, na subra yake ni kuendelea na kudumu katika amali. Ya pili, subra, asabru ala maasiyati llah, kusubiri katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Unao uwezo wa kuzini, mbona huendi kuzini? Subra. Una uwezo wa kuiba, una nguvu za kukaba watu, mbona hukabi watu? Subra. Una uwezo wa kumuua mtu, mbona huwezi humuui mtu? Kwa nini? Kwa sababu unafanya subra. Unasubiri katika maasi, maana yake unatizama jambo gani Mwenyezi Mungu amelikataza na unajiepusha nalo. Hiyo ni subra. Ya tatu, asabru ala bala'illah wa imtihani, kusubiri juu ya mabalaa ambayo Mwenyezi Mungu anakuteremshia na mitihani yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa aina yoyote ya balaa, aina yoyote ya mtihani, na wewe ukaweza kusubiri, hiyo ni aina ya tatu ya subra. Na kusieni Waislamu kuzidi kumcha Mwenyezi Mungu na kujihimiza katika subra. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل العليم: فإذا قرئ القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن الشكر على النعمة لا يتحقق إلا بثلاثة أركان. Watukufu wa Islam, baada ya kukuhusieni na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukuhusieni katika kuzidi kumcha Mwenyezi Mungu, tufahamu ya kwamba shukrani kwa Mwenyezi Mungu zina aina tatu, haiwezi kutimia isipokuwa kwa namna tatu. Namna ya kwanza, atahdithu biha dhahira. Neema yoyote Mwenyezi Mungu aliyekupa anaitaka uitangaze wazi, yani uishukuru waziwazi, pale ambapo Mwenyezi Mungu amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ambazo amekupa Mwenyezi Mungu uzishukuru. Uzishukuru neema hizi, uzitangaze, fahadith, hadithia kwamba Mwenyezi Mungu amekuondolea maradhi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniondolea maradhi bwana. Si kwamba una pesa za kwenda hospitali basi ile pesa ya hospitali ndio imekuondolea maradhi. Hapana. Wala si kwamba umepata daktari mzuri akaweza kukutibu na kukuondoshea yale maradhi, basi wewe ukadhani ya kwamba daktari kama yule ndiyo amekutibu. Huku ni kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu ni pale ambapo kufahamu kwa yakini kwamba Mwenyezi Mungu amekuondolea mazito fulani, akakuondoshea, na wewe ukashukuru kwa kujisema wazi kwamba alhamdulillah, tatizo hili bila Mwenyezi Mungu lisingeondoka. Namna ya pili au nguzo ya pili ya shukrani ni kwamba uifahamu nafsi yako, ifahamu na iwe na yakini kabisa ndani ya moyo wako kwamba neema ile imeondoka si kwa nguvu zako. Anta ta'tarifa biha fi qalbika annaha min Allah, ufahamu ya kwamba neema ya ile imekuja kwa Mwenyezi Mungu. Haikuja neema kama hiyo ambayo wewe unayo kwa sasa, haikuja kwa ujanja wako wala maarifa yako wala ilmu yako, bali imekuja neema ile kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni nguzo ya pili ya kuonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. La, ukifanya kinyume chake utaingia kwenye mfano wa Karun, pale ambapo aliposema mali yake yote ambayo ameipata kwa ilmu yake, na Mwenyezi Mungu akafanya nini? Fakasafna bihi wa bidarihi al-ardh, akamzamisha yeye na mali zake kwa neno tu la kusema kwamba mali ile aliipata, chumo lile alilipata kwa nguvu zake, akili yake na ilmu yake na maarifa yake katika kutafuta mali kama ile. Mali ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hutotambua kama neema ile Mwenyezi Mungu amekubebesha wewe, basi uambatanishe maangamizo na maneno yako ya kukufuru. Ya tatu, aruknu thalith an tasta'ina biha ala ta'ati llahi wa mardatihi.
Neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ili wewe uonyeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uitumie neema ile katika kumridhisha Mwenyezi Mungu na kumtii, wala usiingize neema ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ukaiingiza katika maasi na halaka, upotevu. Kwani kuingiza neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa kwa furaha yake, kwa mapenzi yake kwako, ukaingiza neema ile katika maasi ya Mwenyezi Mungu, hicho ni kiburi na ni kufuru kumwonyesha Mwenyezi Mungu wewe ni mbabe zaidi. Mwenyezi Mungu amekupa akili, akili ile itumie katika kumtii Mwenyezi Mungu na kumridhisha Mwenyezi Mungu. Situmie akili ile katika upotevu, kumasi Mwenyezi Mungu na kupoteza umma wa Kiislamu na kupoteza jamii na kuiingiza jamii katika maangamizi. فإذا تمت هذه الأمور فقد تحقق الشكر ووجب الأجر من الله سبحانه وتعالى. Ikiwa zitatimia hizi sharti tatu za shukrani, basi elewa ya kwamba umewajibika kupata malipo ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi yake ambayo imepokewa na Imamu Muslim, anasema ajaba li amri mu'min, ajaban li amri mu'minin, inna amrahu kulluhu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa li mu'min, in asabathu sarra'u shakar fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabar fakana khairan lahu. Ni ajabu, ni ajabu kwa jambo lolote litakalompata Muislamu. Kila litakalompata kwake ni kheri. Ikiwa itampata neema ya Mwenyezi Mungu, basi kwake ni kheri, na ikiwa itampata balaa na mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwake anahesabia ni kheri. Haiwi jambo hili isipokuwa kwa mu'min ambaye anapatikana na neema, ikisha anaelewa neema hii ni kheri kwake, na anapatikana na matatizo, anafahamu ya kwamba matatizo haya aliyopata ni kheri kwake. Maana yake akapata neema akashukuru, na akapata mtihani akasubiri. Haiwezi kuwa hii amri ya mu'min ikawa tofauti na hivi, kwani yoyote ambaye anakwenda tofauti na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema zake, na yoyote ambaye anakwenda kinyume katika kusubiri mbele ya balaa na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia, isipokuwa ataingia kwenye kufuru. Watukufu wa Islamu, hali kama hii tuliyokuwa nayo Waislamu, tunakosa kushukuru. Hatushukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe analitambua hili, akatuambia katika Qur'ani, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru, ni wachache waja wangu wana tabia hizi za kushukuru. Na sisi Mwenyezi Mungu kwa Ijumaa hii ya leo atukumbushe juu ya kusubiri katika mitihani yake, na atuwezeshe kushukuru katika neema ambazo ametupa, na tuweze kuzitumikia neema hizo ambazo ametupa kwa misingi ambayo yeye anairidhia. Kisha tusisahau Ijumaa ya leo na Ijumaa zingine zote, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa. Man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, mwenye kumswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu atamswalia mara 10. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الشرفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. يا ربنا هون علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، وانصر إخواننا في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين، واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلدان المسلمين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم،